Watu 9 wamefariki na wengine 30 kujeruhiwa kutokana na ajali iliyotokea katika mlima mkali wa Nkondwe, halmashauri ya wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi, baada ya basi aina ya Tata lenye namba za usajili T506 DHH kampuni ya Kombas kupinduka na kudondokea bondeni. Taarifa ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Tanganyika Dr. Alex Mrema imesema vifo hivyo 9 vimetokea papo hapo, ambapo kati ya waliofariki wanaume ni watano, kati yao watoto ni wawili, wakiwemo wanawake wanne na mmojawapo mjamzito. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Ali Makame amesema ajali hiyo ilitokea mnamo Machi 6 mwaka 2023 jioni baada ya kufika katika mlima huo gari liliseleleka na kudondokea kwenye bonde lenye ukubwa wa kina cha mita zisizopungua 75. Amesema hadi sasa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana na jeshi la polisi mkoani humo linaendelea na uchunguzi huku zoezi la kuitambua mili likiendelea kwa mujibu wa taratibu nyingine. Hizi ni Kasi Update. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ.